Moja kwa moja tuweze kwenda kwenye neno la himizo, na jioni ya leo nasoma kwenye somo la himizo, nasoma kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Asema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu, amani katika utauwa wote na ustahivu. Anasema vile, hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na huyu ni Roho wa Mungu anazungumza na kanisa kupitia mtume Paulo. Na katika hichi kifungu, msikilizaji, tunaona Roho Mtakatifu wa Mungu akizungumza kwa kupitia mtume Paulo kuhusu umuhimu wa maombezi ya kila wakati kwa watu wote, taifa na mataifa, pamoja na viongozi wake. Na unaona hichi kifungu kinatuambia kuwa matokeo ya kukaa katika maombi ni baraka ya amani na ustawi kutoka kwa Mungu. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kile unachohitajika kufanya katika kumtii Mungu. Katika kutii neno la Mungu lazima kuwe na maombezi katika maisha yako, kuomba, kupigania nyoyo za watu katika ili taifa letu la Kenya, kanisa kwa ujumla, dunia, kwamba haki ya Mungu na kudumu na kujengwa ndani ya watu wote, hali zote za uovu, ghasia kuweza kutibuliwa katika jina la Yesu Kristo. Haya yote yanawezekana kupitia maombi. Na jambo moja nataka tushike pale, Mtume Paulo pale anasema ya kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kumaanisha hakuna mmoja tumeambiwa huyu msiombee, lakini imesema watu wote. Na unapoangalia katika mstari wa pili inasema kwa ajili ya wafalme ambao ni viongozi wetu na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kumaanisha kwamba kama tunataka amani, kama tunataka utulivu, lazima tuwe watu wa kuomba, lazima tuwe watu wa kuombea taifa, lazima tuwe watu wa kuombea ulimwengu, lazima tuwe watu wa kuombea wengine, kwa sababu ili ni agizo lake Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Paulo, na ambaye anazungumza, anasema kwamba ili kama mnataka utulivu na amani, inasema maisha ya utulivu na amani lazima kuwe na dua, lazima kuwe na sala, lazima kuwe na maombezi na shukran. Na jana tuliweza kuangalia kuhusiana na Esther, na unaona Esther pale alikuwa mtu na ambaye alikuwa malkia na akajitoa katika maombezi kwa ajili ya Wayahudi na viongozi, na pale walichokitaka kikaweza kufanyika. Na mambo yanayotukia duniani wakati huu, msikilizaji, ni jambo kama Wakristo tunastahili kusimama na kuyaribu na kuangalia mambo jinsi yanavyoenenda, kwa maana mengine yanaenda vile yanavyoenenda kutokana na uovu ulioko duniani. Lakini kama Wakristo tunastahili kufanya nini? Kama Wakristo tunastahili kuingia katika maombezi kama vile tumeambiwa katika hichi kitabu, katika shukrani, na nasema zote zifanyike kwa watu wote ili utulivu na amani iwe miongoni mwetu. Basi amani inapokosekana duniani ni kumaanisha watu wamelala. Wakati hakuna utulivu duniani ni kumaanisha watu bado hawaombi. Wakati tunapata viongozi na ambao hawatendi mapenzi ya Mungu ni kumaanisha kama Wakristo tumelala. Kwa hivyo msikilizaji, katika hali za hii dunia, nguvu na kuweza kukontrol hii dunia iko mikononi mwako mimi na wewe kama Wakristo, kama kanisa. Na hivyo tunastahili kama kanisa, tuko na nguvu inayoweza kumaliza maovu yote duniani, ili tuwaombee watu wote, nyoyo zao ziweze kumpenda Mungu, nyoyo zao ziweze kupokea Injili, na watu wanapookoka unapata uovu unapunguka. Tunapowaombea viongozi wetu, Roho wa Mungu achukue usukani, yani tunawakontrol kupitia maombi, na ndio mwito tulioitiwa mkuu, maana tunaambiwa pale pia tuwaombee, na ili wanapofanya maamuzi wafanye maamuzi na ambayo yanayoenenda na neno la Mungu, wafanye maamuzi na ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu. Maana utapata kwamba Mkristo ni wakati wa kuomba na wala sio wakati wa kulalamika. Mambo ni mengi yametukia, tunaanza kulalamika, tunaanza kulalamika sababu ya serikali, tunaanza kulalamika sababu ya viongozi, ila hali tuko na nguvu. Tumeambiwa tuombe, tutoe shukrani kwenye sala. Haya yote tuombee watu wote.
Na katika maombi, msikilizaji, utapata pale tunachukua usukani wa mambo yote, kwa maana kama hatutaombea taifa letu, viongozi wetu na watu, amani itatoka wapi? Tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu lini? Kama tumekuwa watu binafsi, hatuwezi tukaombea ili taifa, hatuwezi tukaombea viongozi wetu, hatuwezi sisi wenyewe tukajiombea kama watu, basi amani itatoka wapi? Inapokosekana ni ishara ya kwamba watu hawaombi, ni ishara ya kwamba sisi tumesahau ni kina nani. Sisi tuko na mamlaka ya kuchukua udhibiti, kucontrol kupitia maombi. Tunatangaza kwamba ili taifa litakuwa moja, mbili, tatu. Tunatangaza mambo yaliyo mazuri. Haya yote tunafanya kupitia magoti, kupitia maombi. Kwa hivyo msikilizaji, jioni ya leo nimekuja kukwambia hivi, si wakati wa kulalamika, si wakati wa kukasirika, kuomboleza. Haya yote ni wakati wa kumtafuta Mungu na kuombea viongozi wetu, taifa letu, na sisi kama watu tujiombee, na ili Mungu amani ikae katikati yetu. Kupata hili neno, subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja.